Hapa ni katika chama cha msingi Amani kilichopo kijiji cha Uhuru, kata ya Vumilia, wilayani Urambo, mkoani Tabora, ambapo leo hii wakulima wa tumbaku na wanachama wa chama hicho wamefanya mkutano wa 16 wa mwaka wa chama chao wakijadili ajenda mbalimbali, huku kubwa lingine ni hasara walizozipata wakulima wa tumbaku baada ya kuangukiwa na mabani 62 katika chama hicho. Mwakilishi wa kampuni ya ununuzi wa tumbaku ya Alliance One wa wilaya ya Urambo, Ernest John, amesema wao kama wadau wa ununuzi wa tumbaku wakishirikiana na wadau wengine wa kibenki waliungana kutafuta ufumbuzi wa changamoto hiyo.
Na tuliwashauri wakulima kwamba msimu huu kutakuwa na mvua nyingi, kwa hiyo wawe na hiyo tahadhari. Kwa wale waliochukua tahadhari, walichukua hatua ya kulima mashamba yao maeneo ya juu na hawana tatizo lolote. Wenye matatizo ni wale ambao walilima ukanda wa chini ambao imepelekea tumbaku kuzama au kupoteza mbolea. Tumeshirikiana na wadau wenzetu wa kibenki kutoa mikopo kwa wakulima wetu ambao walipatwa na hiyo shida ili waweze kujenga mabani ya muda kwa muda mfupi kwa kutumia miti.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha msingi Amani, Salum Ahmadi, amesema iwapo serikali isingefanya jitihada za haraka kuwasaidia wakulima hao wangekuwa na hali mbaya.
Tegemeana na miundombinu, lakini miundombinu imepotea 62, mabani yameanguka 62. Kwa hiyo hivyo Mheshimiwa mkuu wa wilaya alituita wajumbe viongozi wa vyama vya misingi, wenye viti na makatibu meneja, tukakutana tukaweka kikao na wadau, makampuni yote yanayonunua zao la tumbaku ikiwemo Alliance One ambao tunafanya nao biashara, mabenki, CRDB, NMB, NBA, NBC, Access Bank, wote walikuwa pale kama wadau wa hili zao, ambalo Mheshimiwa mkuu wa wilaya alichokisemea ni nini tunaenda kuwaokoa waliyepata majanga kuangukiwa mabani yao. Akatoa maelekezo mkuu wa wilaya, mabenki yakakubali na kampuni ikasapoti kwamba kweli la sivyo tumbaku itapotea. Kwa hiyo mkulima atakula hasara na pia na halmashauri itapata hasara mpaka na serikali kuu.
Nao wakulima Musa Madili, mwakilishi wa wakulima katika chama cha msingi Amani, Mswima Huseni na Jeremia Nicolaus wamesema mbali na changamoto kadhaa zilizojitokeza, ucheleweshaji wa pembejeo za kilimo hicho bado ni tatizo kwao.
Pembejeo zimekuwa ni kilio kikubwa kwa wakulima. Kwa sababu gani? Zimekuwa zinakuja kwa nyakati tofauti tofauti kiasi kwamba wakulima hawazipati kwa wakati. Sasa na mimi ni miongoni mwao, lakini najitahidi kupambana na hali yenyewe kulingana na mazingira kwa kushirikiana na uongozi wa chama cha msingi, jinsi wanavyosapoti jitihada zetu na sisi tunawasapoti. Mwisho wa siku tunaenda pamoja.
Pembejeo kimsingi kwa kweli inachelewa kufika kiasi kwamba inafikia msimu tunakwenda kwenye kuandaa sasa uzalishaji, pembejeo inakuwa bado haijafika eneo husika. Kwa hiyo hiyo pia inapelekea tunakwenda kuchelewa kuingia kwenye msimu wa kilimo.
Shida mifuko ile ikifika ya mbolea hasa za NPK, mkifanya kuhakiki kupima, mnakuta kuna kilo 47 hadi 48 badala ya kilo 50 iliyoandikwa kwenye kifungashio cha mbolea hiyo. Lakini sambamba na hiyo, pamoja na changamoto hiyo, hatusiache kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu ametuwekea ruzuku kwenye bei ya pembejeo, lakini kaacha bei ya tumbaku kuwa pale pale. Hivyo tuna matumaini makubwa kwamba tutakwenda kupata faida kubwa ukilinganisha na msimu uliopita. Bei ya pembejeo ilikuwa juu, ilikuwa haina ruzuku, lakini bei ya tumbaku ikawa kama ilivyo.
Naam, kutoka hapa katika chama cha msingi Amani kilichopo kijiji cha Uhuru, kata Vumilia, wilayani Urambo. Jina langu ni Leonard Peter na hii ni Core Studio. Usisahau kubonyeza neno subscribe hapo kwenye YouTube channel yako ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali yanayojiri kwa wakati. Hadi wakati mwingine, na asante kwa muda wako.